Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camilius Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022, katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camilius Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, Mheshimiwa Bernard Camilius Membe na ndugu Abdallah Diwani wameandika kuomba radhi zaidi ya mara tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa nyakati tofauti walikuwa wakiomba kutaka kuonana na viongozi wa chama ili kusudi kuelezea hisia zao, lakini kuelezea utayari wao wa kurudi kuja kuungana na wanachama na Watanzania wenzao ambao wote wana mapenzi mema ya nchi hii. Kwa hiyo baada ya maombi hayo ambayo yamefanyika kwa zaidi ya mara tatu, hatimaye leo kwa mujibu wa katiba ya chama, ibara hiyo niliyoitaja, ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8, ndugu Membe na ndugu Abdallah Diwani wameridhiwa na wamepokewa rasmi kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu wa chama chetu sasa wanarudi kwenye maeneo yao, kwenye matawi yao, kule ndiko ambako watapatiwa kadi za kuwa wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Lakini utaratibu wa kikatiba umeshatimizwa na kuanzia leo tayari maombi yao ya wanachama wao wamesharidhiwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.